Utawala bora. Lakini naona wajumbe wameshangaa, sijui nini kitakachoendelea hapa baada ya kuitwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, na tuangalie kitakachoendelea.
Naomba nimwite Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana katika uwasilishaji wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake mbalimbali anazoendelea kuchukua katika kusimamia uwajibikaji wa watumishi wa umma na kuhimiza matumizi na usimamizi bora wa rasilimali za umma, hali iliyopelekea kuimarika kwa utawala bora. Aidha, nachukua nafasi hii kuwashukuru makamu wa kwanza na makamu wa pili kwa ushauri na miongozo mbalimbali unaotupatia katika kusimamia majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika pamoja na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi kwa jitihada mbalimbali anazozichukua katika kuimarisha utawala bora na kupelekea kuimarika kwa nidhamu ya matumizi ya rasilimali za umma. Aidha, nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kuipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 kwa lengo la kuimarisha uwajibikaji kwa matumizi ya fedha na rasilimali za umma. Majukumu ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yupo kwa mujibu wa katiba Zanzibar ya mwaka 84 ambapo majukumu yake yameainishwa katika ibara ya 112 kifungu cha 3 cha katiba hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ya ukaguzi zilizowasilishwa hapa barazani ni ripoti 7 ambazo ni kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa tawala za mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma na taasisi zinazojitegemea, kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa mfuko wa maendeleo ya jimbo yani CDF na miradi ya maendeleo ya wadi, kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, vile vile kitabu cha ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyofadhiliwa na serikali ya Zanzibar pamoja na washirika wa maendeleo, na 7, kitabu cha ripoti za kiufundi yani performance audit report kwa sekta ya elimu. Mwenendo wa hati za ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 21/22 jumla ya hati za ukaguzi 160 zimetolewa, ambapo katika hati hizo hati 146 ni hati zinazoridhisha, hati 12 ni hati zenye shaka, hati moja ni hati mbaya na hati moja ni hati ya kushindwa kutoa maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo wa hati za ukaguzi ni kama zifuatavyo. Kwa upande wa taarifa za hesabu serikali kuu, jumla ya hati 61 zilitolewa. Kati ya hati hizo, hati 54 ni hati zinazoridhisha sawa na asilimia 88.5 ya hati zilizotolewa. Hati 6 ni hati zenye shaka sawa na asilimia 9.8 na hati zilizotolewa na hati moja ni hati mbaya sawa na asilimia 100.7 ya hati zilizotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hesabu za mashirika ya umma na taasisi zinazojitegemea, hati 41 zilitolewa. Kati ya hati hizo, hati 35 ni hati zinazoridhisha sawa na asilimia 85.4 na hati zilizotolewa. Hati 5 ni hati zenye shaka sawa na asilimia 12.2 na hati zilizotolewa ni kati ya hati zilizotolewa, na hati moja ni hati ya kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 2.4 ya hati zilizotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa taarifa za hesabu za tawala za mikoa, mamlaka za serikali ya mitaa na idara maalum za SMZ, jumla ya hati 44 zimetolewa. Kati ya hati hizo, hati 42 ni hati zinazoridhisha sawa na asilimia 95.45.
Hati mbili ni hati zenye shaka sawa na asilimia 4.55 na ya hati zilizotolewa. Kwa upande wa taarifa za hesabu za miradi ya maendeleo, jumla ya hati 14 zimetolewa. Kati ya hati hizo, jumla ya hati 14 hati zinazoridhisha ni sawa asilimia 100 ya hati zilizotolewa, ambapo kwa mwaka wa fedha 21/22 mdhibiti hakuweza kubaini kasoro zilizopelekea kutolewa kwa hati zisizoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa yamepatikana kwa mwaka wa fedha 21/22 ni kubainika kwa baadhi ya taasisi kupiga hatua za mafanikio ya kiutendaji na kupelekea kuimarika kwa utoaji wa hati za ukaguzi. Hata hivyo, zipo baadhi ya taasisi zinaendelea kufanya vibaya na kuendelea kupata hati zenye shaka na nyingine kupata hati mbaya au kushindwa kutoa maoni. Mchanganuo wa hati hizo ni kama zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati zifuatazo zimepata hati zenye shaka: Serikali Kuu, Wizara Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Hesabu jumuishi ya Mfuko Mkuu wa Serikali, Tume ya Ukimwi Zanzibar, Hospitali ya Mnazi Mmoja, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji, Nishati na Madini imepata hati mbaya. Mashirika ya umma na taasisi zinazojitegemea. Mashirika yafuatayo yamepata hati yenye shaka: Shirika la Umeme, Shirika la Bandari, Shirika la Bima, Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Usafiri Baharini wameshindwa kutoa maoni yoyote. Tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikosi maalum cha kuzuia magendo imepata hati yenye shaka na Baraza la Manispaa ya Mjini hati yenye shaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwasihi mawaziri wenzangu, makatibu wakuu na maafisa masuuli wa taasisi za umma kuongeza umakini katika usimamizi wa majukumu yao pamoja na kuongeza nidhamu katika usimamizi wa fedha na matumizi ya rasilimali za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha niwahakikishie kwamba tutaendelea kuweka misingi imara itakayopelekea uwepo wa matumizi bora ya fedha, rasilimali za umma pamoja na kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi ili waweze kukabiliana na majukumu yao ya kazi kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya ukaguzi yaliyotolewa na mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa serikali yanakusudia kuwasaidia maafisa masuuli kurekebisha upungufu ambao umebainika wakati wa ukaguzi na kupendekeza suluhisho husika kwa siku zijazo. Aidha, jumla ya mapendekezo 2820 yalitolewa na mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha uliopita kutoka katika taarifa 132 za ukaguzi wa hesabu zilizowasilishwa mbele ya Baraza la Wawakilishi kwa mwaka wa fedha 2021. Kati ya mapendekezo hayo, mapendekezo 1237 sawa na asilimia 43.86 yalitekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 659 sawa na asilimia 23.37 yanaendelea kutekelezwa. Mapendekezo 442 sawa na asilimia 15.67 hayakutekelezwa. Vile vile mapendekezo 340 sawa na asilimia 12.06 yanaonekana kujirudia na kupelekea kuendelea kujitokeza kwa hoja ya ukaguzi. Na mapendekezo 142 sawa na asilimia 5.03 yamepitwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze kwa dhati kutokana na jitihada kubwa inayochukuliwa na maafisa masuuli kuyafanyia kazi baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yaliyotolewa kwenye taarifa ya ukaguzi wake kwa mwaka wa fedha 2021. Ni imani yangu kwamba mapendekezo yaliyobakia yataendelea kufanywa kazi kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ndani ya taasisi za umma. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika kuimarisha mfumo wa udhibiti wa ndani ili kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwaka 21/22 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikadiria kupokea Shilingi bilioni 35.75 ikiwa ni gawio kutoka mashirika mbalimbali yanayomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hadi kufikia Juni 30, 22, makusanyo halisi yalikuwa shilingi bilioni 6.09 ambapo ni sawa na asilimia 17 ya makadirio. Hali iliyopelekea uwepo wa upungufu wa gawio la shilingi bilioni 30 sawa na asilimia 83. Upungufu huo umechangiwa zaidi na uwepo wa mtaji mdogo unaotumiwa na mashirika ya umma katika kujiendesha, jambo ambalo linapelekea kutomudu kuingia katika hali ya ushindani wa soko la kibiashara, pamoja na uwepo wa madeni makubwa yanayodaiwa na taasisi za serikali ambapo zinapatiwa huduma na mashirika hayo, jambo ambalo linapelekea kupatiwa jambo ambalo linapatikanwa kutokana na kodi ya gawio hafifu. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa gawio linatokana na hisa za Benki Kuu ya Tanzania BOT likadiriwa kupokea shilingi bilioni 15. Hadi tarehe 30 Juni gawio halisi lilipokelewa ni shilingi bilioni 9 sawa na asilimia 60 ya makadirio. Muhtasari wa mambo yaliyobainika katika ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nieleze kwa uchache mambo muhimu yaliyobainika katika ukaguzi kwa mwaka 21/22. Kwanza, kukosekana kwa ufafanuzi wa taarifa za bakaa ya fedha ambayo haikutumiwa na taasisi za umma iliripotiwa katika hesabu za jumuishi za serikali shilingi bilioni 415. Pili, jumla ya taasisi 10 zimeshindwa kuripoti mapato ya shilingi bilioni 9.60 katika ufungaji wa hesabu za taasisi hizo. Tatu, kutowasilishwa kwa kodi za zuio kwenye mamlaka husika zenye thamani ya dola za Marekani 24,453.84 sawa na wastani wa shilingi milioni 57. Nne, kutoripotiwa kwa matumizi ya shilingi bilioni 1.79 katika ufungaji wa hesabu kwa baadhi ya taasisi, jambo ambalo limepelekea hesabu za taasisi hizo kukosa uhalisia. Tano, kufanyika kwa malipo ya shilingi milioni 595 kwa taasisi ambazo hazikusajiliwa na mamlaka ya ununuzi na uondoshwaji wa mali za umma kwa mujibu wa sheria, jambo ambalo limepelekea kuikosesha serikali mapato yanatokana na ada ya usajili pamoja na kodi ya uuzaji wa bidhaa za huduma. Sita, kufanyika kwa baadhi ya taasisi kufanya malipo ya shilingi bilioni 4.66 kinyume na utaratibu. Saba, kujitokeza kwa baadhi ya taasisi kufanya malipo ya shilingi bilioni 11.74 bila kuzingatia masharti ya mikataba. Nane, kukosekana kwa udhibiti na usalama wa mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kupelekea kujitokeza kwa upotevu wa fedha shilingi milioni 230.05 sawa na US dollars 103,817.80. Tisa, jumla ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu wameshindwa kurejesha mikopo yenye thamani shilingi bilioni 2.43 kwa zaidi ya miaka 8 tangu walipomaliza masomo yao. Hii imepelekea viashiria vya uwepo wa utoaji wa mikopo hewa iliyotoka na kutojulikana waliopatiwa mikopo hiyo mahala walipo na kutojulikana wadhamini wa wanufaika hao. Na 10, kutozingatiwa kwa ushauri wa afisi ya mwanasheria mkuu iliyotolewa katika mikataba iliyosainiwa na kutekelezwa, jambo ambalo limepelekea baadhi ya miradi kutekelezwa chini ya kiwango na hatimaye kujitokeza kwa vitendo vya upotevu wa fedha za umma zinazotokana na kutozingatiwa kwa thamani ya fedha kulingana na uhalisia wa kazi zilizofanyika. Mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na dosari mbalimbali zilizobainika katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, mambo yafuatayo yanapendekezwa. Kwanza, serikali kuona umuhimu wa kuunganisha mifumo yote ya kifedha ya serikali kuweza kusomana kwa miamala yote ya kifedha pamoja na fedha za benki zilizoko BOT kupitia mifumo ya IFIMS na ofisi ya fedha na mipango kwa lengo la kuwezesha mifumo hiyo kufanya usuluhishi na upatikanaji wa taarifa sahihi kwa wakati kuhusu ukusanyaji wa mapato ya serikali. Pili, serikali kuona umuhimu wa kuziunganisha sekta zote zinazofanya kazi zinazofanana katika mfumo mmoja kama vile ZRA, kampuni ya usafirishaji bandarini, mawakala wa kampuni ya ndege na kadhalika, ili kupata idadi kamili ya wageni na abiria wanaondoka Zanzibar kwa lengo la kuwepo kigezo sahihi cha ukokotoaji wa makusanyo mapato yanayotakiwa kupatikana kwenye vyanzo hivyo. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutenga muda wake pamoja na shughuli nyingi za kiserikali alizonazo kuona umuhimu wa kuikamilisha jambo hili la kikatiba Lenye lengo la kuweka mustakabali mwema wa wananchi juu ya uimarishaji wa nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amekidhi takwa la katiba na amewasilisha ripoti hii hapa barazani kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza. Aidha, kwa umuhimu wa kipekee nichukue fursa hii kuzishukuru kamati zako za Baraza la Wawakilishi ikiwemo PSC na LAC kwa mashauri yao na miongozo yao wanatupatia katika kutekeleza majukumu yetu. Mwisho kabisa, nawashukuru wale wote watakaopata nafasi kuipitia ripoti hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na timu yake yote kwa kazi nzuri wanaoendelea kufanya katika kusimamia swala ya udhibiti wa fedha za umma hapa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo naomba kuwasilisha. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.